Swala la mwisho. Sasa mbona vijana wanaonyesha burudani ya hatari?
Hussein Athumani ndio huyu anaingia ulingoni akiwa amevaa trunk zake nyeusi, yuko tayari kuweza kupambana. Na sasa mpinzani wake kwenye blue corner, huyu hapa Kibwana David. Naona Kibwana hana muda wa kupoteza, fasta yeye mwenyewe kabla hata second hajafika, yeye tayari kashafika ulingoni akiwa amevalia trunk zake zenye rangi nyekundu na silver na kapelo moja black, akiwa anamkodolea mpinzani wake kwa mbali, anasema leo naua mtu, tuone yaliyomo yamo.
Piga kama kakuibia demu wako.
Referee anawakagua mabondia wote na kisha atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao mawili matatu na mawe yaanze kuruka.
Hapo watu wakitoka ndio kuna kidogo. Kama wanaenda kutoka. Bwana wewe, waliopigwa kweli wamepigwa kunasi. Unaona kama wachampioni wamekutana na kaka.
Tumsikie referee.
Kashinda live. Kashinda live. Ile hata ukimuona. Yaani mauaji safi kabisa. Ah, wote mimi naambia oya tulia, utulivu mkubwa.
Yani anamtamani mwenzake. Tumsikilize referee. Haya, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Tunategemea pambano imalize round.
Yule bwana kwenda labda
Oya, kazi yako imepata kazi. Kazini leo kuna kazi. Unaruhusiwa kukimbia.
Kukimbia ni bure.
Mbona mnaogopana?
Wewe piga hapo, sio kazi yako hiyo.
Wewe mtarudisha hela. Oya, kama vipi rudisheni hela bana.
Piga kifuti huyo.
Pambano linaloendelea ni pambano kati ya Hussein Athumani na Kibwana David. Hussein Athumani akiwa amevalia trunk zake nyeusi na Kibwana akiwa amevalia trunk zake nyekundu zikiwa za mstari ya rangi au urembo wa silver.
Oya, kama hivi na mimi naingia kwenye Kibwambwala wapo.
Wamaliza raundi ya mwisho hiyo. Wewe hata ukituangalia hatukuangalii. Hatukushangilii.
Kama ndio hivi na mimi naingia kwenye ngumi, kumbe wa kupiga wapo.
Wasaidizi nje ya ulingo, round ya pili.
Wapiga. Mwache huyo. Wewe bado tumwogope. Wewe babu huyo. Wewe kutoka wapi huyo pala huyo kupigana ajui. Wewe mwache. Wewe mwache. Acha.
Mpake mwenzio.
Wewe nini wewe? Wewe ni aibu.
Huoni aibu?
Pigana hapo mwanaume. Wewe mkande. Wewe si umenyoa ndevu wewe. Pigana. Hakuna kukimbia. Ngoja nikukuta. Uongo. Uongo.
Mwisho wa pambano.
Weka bouncer kwenye bao huko. Weka bouncer bao huko. Uelewi nini? Pigana wewe ndio umepigwa. Muulize hapo Blaza Karimu. Kama hujapigwa muulize Blaza Karimu hapo. Hapo asema. Hujapigwa umepigwa.
Unakataa hujapigwa. Unakataa hujapigwa.
Ah, wewe acha za huku. Unampiga za uso.
Wewe mnakula.
Kapigwa wewe wako kapigwa.
Yes, pambano hili limefikia tamati katika raundi ya pili, dakika 1 sekunde 46. Referee amesimamisha pambano hili na kutoa ushindi kwa sio mwingine bali anayetokea katika red corner, Hussein Athumani.
Asante. Huyu hapo ndio bingwa wa kweli. Wewe umekuja umekuta mpepe. Mpepe tuachie sio wanamuziki. Bwege.
Double kick shida.
Nafikiri ngumi na bangi zinaendana.
Oya mwanangu.
Ngumi na bangi
Tunasonga mbele.